Okay, mbinu rahisi ambazo zitakusaidia kuhakikisha unatibu athari za masturbation. Kama unaona mashine yako imekuwa ndogo na imekuwa nyembamba, namna ya kuisaidia iweze kuwa imara na iweze kuwa nene na pengine kuirefusha, fanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tafuta mafuta ya Vaseline, mafuta yale ya mgando. Unapima vijiko 3 unaweka kwenye kichombo fulani ambacho ni vizuri kama kitakuwa ni kichombo chenye asili ya chuma. Yes. Na namba 2, tafuta limao, kata katikati, kamlia yale maji yake yale maji yake yakamlie katika hiyo limao. You see? Na baada ya hapo utachukua maji ya moto, sawa? Utachukua maji ya moto, utachukua sasa yale mafuta ambayo umeweka mchanganyiko na limao, utaweka kwa chini. You see? Lengo ni kuyayeyusha yale mafuta ya mgando yaweze kuyeyuka yachanganyikane na ile limao. Baada ya hapo utachukua mafuta ya olive oil, mafuta ya olive oil utaweka, unaweza ukaweka kiwango tu kidogo ambacho unaona kinaendana na ule mchanganyiko. Baada ya hapo utakuwa una apply kukua kama una massage uume wako, utakuwa kama una massage kutoka kwenye shina kuja kichwani, na unahakikisha wakati ukiwa una apply hivyo, ukiona uume umesimama inabidi ustop kidogo kwanza. Baada ya hapo unaendelea tena, uta apply asubuhi na uta apply mida ya jioni au usiku. Hiyo itakusaidia kufanya uume uweze kuwa mnene na wenye nguvu. Na hapa sizungumzii kufanya uume uwe mkubwa wakati ukiwa umelala. Ukiwa umelala inaweza ikawa haina athari yoyote kama uume utakuwa ni mdogo, kwa sababu huwa haufanyi kazi ukiwa umelala. Lakini kama unajua kabisa una uzito mkubwa, una kitambi, hakikisha unaondoa, kwa sababu hakuna namna yoyote unaweza ukaongezeka mashine kama una kitambi. Ukiwa na kitambi maana yake unakuwa na mafuta yanakuwa yanauziba ule uume, unakuwa unarudi ndani. Kwa hakikisha unaondoa kitambi na hakikisha unafanya mazoezi. Lakini kama utakuwa unahitaji kuweza kupata hatua kwa hatua namna ya kuweza kutengeneza mchanganyiko huo, labda pengine nimeongea haraka haraka hujaweza kuelewa, unaweza ukacomment hapa chini kwa kuandika neno video, nitakutumia video kwa WhatsApp, utaweza kuitazama video hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho na wewe utaweza kujielimisha kwa undani. Lakini pia kama utakuwa unahitaji kupata matibabu ya tatizo labda umeathirika sana kutokana na masturbation, basi unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio ukanipigia simu, nitaweza kukushauri kwa kina vyakula, mazoezi pamoja na matibabu ya dawa. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwasaidia wanaume ambao wana matatizo katika mfumo wa uzazi na kuweza kurejesha heshima tendo la ndoa. Karibu.